Utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
ni wewe, Ni wewe Yesu wa kupewa sifa, ni wewe Yesu wa kupewa sifa, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kupewa sifa, ni wewe,
Ni wewe wa kupewa sifa, ni wewe Yesu wa kupewa sifa, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kupewa sifa, ni wewe Yesu wa kupewa sifa, ni wewe Yesu wa kupewa sifa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kupewa sifa.
ni wewe ni wewe,
Utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Tunalibariki jina lako Mungu Mwenyezi, utukufu na heshima vina wewe peke yako. Tunaungana tena na maserafi na makerubi, wazee 24 waliokizunguka kiti chako cha enzi na wenye uhai wanne walio mbele ya madhabahu yako, e Bwana, watakatifu walioko mbinguni na walioko duniani. Tunaungana nao alfajiri ya leo kukupa ibada ya sifa na heshima, kukupa tukuzo, maana unastahili e Bwana. Sante kwa kutuvuvia uzima tena na kutupa kuiona siku mpya tena. Tunaamini hii ni ile siku uliyoikusudia kwa ajili ya maisha yetu. Hii ni siku nzuri ambayo una mpango na makusudi mema kwa ajili yetu e Bwana, na tunajipatanisha na neema itokayo kwenye moyo wako na upendo utokao ndani yako e Bwana, ulio nao juu ya maisha ya kwetu tena. Tuko tayari kwa roho ya unyenyekevu na toba kuhudumiwa na wewe tena. Tuko tayari kupomoka magotini pako e Bwana, kusikia maongozo kutoka kwako, kusikia maelekezo kutoka kwako. Tuko tayari kuonywa na wewe, tuko tayari kufundishwa na wewe, tuko tayari kuelekezwa na wewe, tuko tayari kupata nguvu kutoka kwako tena. Tuhudumie tena alfajiri ya leo e Bwana, kaifanye ibada iliyo nzuri na takatifu machoni pako na mbele zetu tena ya kukutana na wewe kwa njia ya neno lako. Nitumie nami mtumishi wako katika uzuri wa utukufu wako, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Basi unaweza keti mahali pako. Mungu awabariki wapakwa mafuta wa Bwana. Mambo ya kufanya unaposikia msukumo au shauku ya kufanya jambo. Mambo ya kufanya unaposikia msukumo au shauku ya kufanya jambo. Kumbuka tunaendelea na somo letu, shauku ya kufanya mambo makubwa au nguvu ya shauku ndani ya mtu. Kumbuka tunaendelea na somo letu, nguvu ya shauku ndani ya mtu, shauku ya kufanya mambo makubwa ndani ya mabano, nguvu ya shauku ndani ya mtu. Na tunasimama na kitabu chetu cha Zaburi 107 na ule mstari wa 9. Na leo tunaanza kujifunza mambo ya kufanya unaposikia shauku ya kufanya jambo ndani yako. Na leo tunaanza kujifunza mambo gani unatakiwa kufanya unaposikia mwako wa moto ndani yako, msukumo ndani yako, sauti inayojirudia rudia ndani yako ikikuhimiza kufanya kitu. Mwalimu, nifanye kitu cha namna gani napokutana na hali ya namna hiyo? Lakini pia Mungu akinisaidia na muda ukaniruhusu, pia tafundisha pia kama ndani yako hukutani na shauku yoyote, upati shauku yoyote, nini cha kufanya. Zaburi ya 107 na ule mstari wa 9, maneno mazuri na matakatifu ya Mungu yanasomeka hivi: maana hushibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa Bwana huijaza mema. Mungu anashibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa Mungu anaijaza mema. Na kile kitabu cha Amosi sura ya 8 mstari wa 11a, kitabu cha nabii Amosi sura ya 8 na ule mstari wa 11a, utaona neno la Bwana linatusemesha mambo haya. 8:11, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji. Angalia siku zinakuja ambazo Bwana Mungu wa Israeli anasema ataleta njaa katika nchi na ataleta kiu katika nchi. Na njaa hii si njaa ya kukosa chakula kama ugali, lakini njaa ya kukosa neno, ni kiu ya kulitafuta neno. Lakini pia naendelea kukusemesha kuna kiu za namna tofauti tofauti ambazo Mungu anaziachilia. Na jana tumetazama tafsiri ya tatu juu ya shauku kama sauti, na nimekusemesha mambo kama mawili kule ndani, na tutarudi pale. Mchungaji ametuongezea walau dakika 5 ili nipate muda mrefu wa kufundisha walau mpaka tunamaliza wiki tuwe tumeenda kwenye umbali mrefu. Inawezekana ni kwa sababu sijatembea na timu yangu na si print au sijazalisha notes. Inawezekana kuna vitu vichache vichache na viacha kulingana na kile Mungu ananisemesha, lakini walau nakopita mahali kidogo kidogo panakusaidia kujua kuna hilo jambo. Vitu vingine mtumishi anapofundisha madhabahuni ni kazi yako kwenda kuvitafuta zaidi. Yaani usikomee pale mhubiri amekomea, nenda ndani zaidi. Ingia YouTube, tafuta vitabu, tafuta na walimu wengine waliofundisha masomo ya namna hiyo. Nikikusemesha mimi wakati ninaandaa masomo, Mungu akishanisemesha nimeandaa cha kwangu, natafuta mtumishi ambaye amewahi kufundisha somo la namna hiyo, namsikiliza naye, kwa sababu duniani mimi sijawa wa kwanza kufundisha masomo haya. Hakuna kitu kipya kwenye hii dunia. Kitu kipya ni ufunuo unaoupata kwenye hicho ulicho nacho, ndicho kinachokutofautisha na mtumishi mwingine, lakini si kwamba una somo jipya ambalo kwenye dunia halijawahi kufundishwa. Kwa hiyo walau unapata huo muda kusikiliza pia, hivi na mtumishi fulani alifundisha, unaweza ukakuta kitu kikubwa zaidi kikakuongezea nguvu. Lakini pia tafuta vitabu, viko vitabu. Mimi kuna wakati nanunua kitabu kwa ajili ya somo la semina tu. Nanunua kitabu kwa ajili ya somo la semina. Naingia YouTube kwa ajili ya somo la semina. Kwa sababu wakati mwingine Mungu ananifundisha kitu sijawahi kukisikia, kigumu. Somo nililotoka kufundisha pasiansi nimelitafuta sana kwa namna ile, silipati kwa picha ninayotaka. Na somo ninalofundisha hapa pia ni somo ambalo ukiingia YouTube ni nadra kulikuta. Unalikuta kwa watumishi wachache sana. Kwa wakati mwingine inakuhimiza, sasa Mungu, hili somo mimi naenda kufundishaje? Point yenyewe nimepata moja, kwa hiyo inakusaidia. Kwa hiyo usikomee pale mimi nimekomea, ingia much deeper, itakusaidia sana sana sana. Jambo la kwanza, mambo ya kufanya unaposikia msukumo au shauku ya kufanya jambo. Jambo la kwanza, chunguza muda uliofungwa ndani ya hiyo shauku iliyopo moyoni mwako. Pointi ni chunguza muda. Mambo ya kufanya unaposikia shauku ndani yako. Jambo la kwanza, chunguza muda uliofungwa ndani ya hiyo shauku iliyopo moyoni mwako.
Chunguza muda, fanya research juu ya muda uliofungwa ndani ya hiyo shauku unayoisikia moyoni mwako. Chunguza muda, chunguza muda, kwa sababu kazi ya Mungu ni kushibisha nafsi yenye shauku, ni kuijaza mema nafsi yenye njaa. Hii mema haya ambayo Mungu anayaachilia, au hii shibe ambayo Mungu anaiachilia kwenye nafsi yenye njaa, ni mema ambayo Mungu anayaachilia leo au kesho au mwaka unaokuja au baada ya miaka 10 kule mbele. Kwa sababu kwa mfano, kabla sijasoma neno hapa ndani, lazima uweze kujua kila mtu ambaye anasikia msukumo wa kufanya kitu, kwa sababu wote tulioko hapa tunataka kujenga. Hakuna mtu hapa hataki kujenga, kila mtu anataka kujenga. Lakini ukitafuta msukumo wa mdogo wangu hapa, ukatafuta msukumo wa mama hapa, ukatafuta na msukumo wangu wa kujenga, unaweza ukakuta wote tuna shauku ya kujenga, ila tunapishana muda. Huyu anasema baada ya miaka 5 lazima nijenge. Mimi nasema mwaka huu hauishi lazima nijenge. Na mama mdogo anasema, na mama anasema baada ya miaka 3 nitajenga. Kwa wote tuna shauku ya kujenga, lakini tunapishana, shauku yetu inapishana kwenye muda. Mwingine anasema huu mwaka hauwezi kuisha. Na kwa sababu tunapishana muda, utakuja kugundua utafutaji wetu wa hela kuhusiana na ujenzi unatofautiana. Matumizi yetu ya hela tunayoipata kwa sababu ya ujenzi tunatofautiana. Kwa sababu huyu kwenye shauku yake atajenga baada ya miaka 7. Mimi natakiwa mwaka usiishe niwe nimemaliza ile nyumba yangu. Kwa hiyo 10,000 nitakayopata na 10,000 atakayopata huyu juu ya wazo la ujenzi itatofautiana matumizi. Mimi nitataka ile 10,000 isiguswe hata shilingi 10, kwa sababu ni jambo la miezi 10 au 5 iliyoko mbele yangu. Lakini huyu kwenye 10,000 yake anasema hata nikitumia hii 3,000 nitaijaziliza baadaye. Kila shauku imefungwa au imebeba muda ndani yake. Kwa hiyo cha kwanza, chunguza muda, passionate ulionayo, zealing, desire, kiu ulionayo ndani yako inazungumza hilo jambo lifanyike kwenye muda upi au wakati upi. Fungua nami kitabu cha Zaburi 102, alafu nikupe mambo ya ABC machache kidogo hapo ndani. Zaburi ya 102 mstari wa 13. Chunguza muda uliofungwa ndani ya hiyo shauku iliyopo moyoni mwako. Zaburi ya 102 na ule mstari wa 13. Zaburi ya 102 na ule mstari wa 13. Zaburi ya 102 na ule mstari wa 13. Neno la Bwana linasema hivi: wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndio wakati wa kuihurumia, na majira yaliyoamriwa yamewadia. I like it. Biblia inasema wewe mwenyewe Mungu utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndio wakati wa kuihurumia, naam majira yaliyoamriwa yamewadia. Wewe mwenyewe Mungu utasimama, na ukisimama utairehemu Sayuni. Na sababu ni moja tu, kwa sababu ndio wakati wa kuirehemu Sayuni, na majira ya Sayuni kurehemiwa ndio haya, sio yajayo. Kwa ni Mungu mwenyewe anayesimama kuirehemu Sayuni. Na sababu moja wapo ya Mungu kumimina rehema ni kwa sababu ndio wakati wa kuiinua Sayuni. Kwa sababu kwenye maisha nilikuwa nasoma vitu vingi sana jana wakati naandaa hii kipengele, siwezi kusoma mistari yote. Kila mtu Mungu amemwekea muda. Okay, niende spidi kwa faida ya mtu. Fungua na mimi Zaburi ya 139 mstari wa 16 kwa spidi sana, kwa sababu ya faida ya mtu hapa. Zaburi ya 139 mstari wa 16. Nitaenda kwa spidi kidogo kwa faida ya mtu. Zaburi ya 139, angalia ule mstari mmoja tu wa 16. Utaona neno la Bwana linasema hivi. Anasema, macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Kwa mwandishi wa Zaburi anasema, machoni pa Mungu aliniona kabla sijakamilika, na chuoni mwa Mungu zimeandikwa zote siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Kwa hiyo Mungu ametujua kabla hatujaumbwa.
Na siku za kufanikiwa kwetu ziko kwenye mikono ya Bwana. Ni Mungu anayejua lini atabadilisha maisha yangu, na ni Mungu anayejua lini atainua maisha yangu. Kwa lugha ya kawaida nilisema nafikiri Jumapili kwamba Mungu hakuleti duniani kukutafutia maisha. Mungu anakutafutia maisha ndio anakuleta duniani. Ndio maana Mungu alipokuleta duniani hakuumba mwezi, hakuumba nyota. Ulivikuta mwezi uliukuta, nyota ulikuta, bahari uliikuta, miti uliikuta, everything ulikikuta. Tafsiri yake ni kwamba Mungu alikuwa anakuwekea environment, mazingira ambayo ukija duniani chochote utakachokitaka kiko mbele yako. Wewe ni meneja kwenye hii dunia, kazi yako ni kumanage all resources ulizozikuta. Ukitaka sofa, ni maamuzi yako kubadilisha rasilimali ulizozikuta zigeuke kuwa sofa. Inategemea unatakaje. Ukitaka barafu, ni maamuzi yako kubadilisha maji ya gande yawe barafu, uyawekee na sukari. Kiwango cha sukari unaweka wewe, haweki Roho Mtakatifu. Lakini maji umeyakuta, sukari umeikuta, kila kitu umekikuta. Mungu anakutafutia maisha kwanza, alafu anakuleta duniani. Hakuleti ndio aanze kuhangaika. Ndio maana Mungu anajua watu aliowaumba duniani kwa ajili yako. Kila mtu unampenda, lakini si kila mtu ameletwa duniani kwa ajili yako. Kwa hiyo sio wote watakuwa upande wako, na sio kila asiye upande wako ni mbaya. Sio watu wote wameletwa duniani kwa ajili yako. Kuna watu ukikutana nao wanavuruga maisha yako, na kuna watu ukikutana nao wanasogeza maisha yako. Kwa sababu kuna mtu aliyepewa upako kwa ajili ya kukupeleka mahali, kuna mtu aliyepewa neno kwa ajili ya kukupeleka mahali, lakini si kila mtu amewekwa kwa ajili yako. Kwa kama Biblia inasema, Mungu, macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa siku za maisha yangu kabla hazijawa bado. Nikikusomea Zaburi pia ya 35 ina kitu kingine kipya inachozungumza maisha ya mwanadamu, muda wa kuinuka kwake umewekwa kwenye mikono ya Bwana. Sasa ukirudi kwenye Zaburi ya 102, huu mstari tuliosoma, unasikia anasema ni wewe Mungu mwenyewe utakayesimama kwa ajili ya kuirehemu Sayuni, kwa sababu ni wakati wa Sayuni kurehemiwa. Alafu mbili, kwa sababu ni majira yake. Kwa hiyo tunatofautiana muda wa kuinuka, tunatofautiana majira ya kuinuka. Kwa ukitaka kutembea kwenye mtembeo wangu, kuna mahali utakwama, kwa sababu muda wa kuinuka kwangu sio muda wa kuinuka kwako. Na muda wangu wa kuinuka unapofika, ni Mungu mwenyewe kwa huruma zake anaachilia msukumo ndani. Huu ni muda unahitaji kusogea hapo. Kwenye kalenda yangu hauhitaji kuwa bachelor, huu muda unatakiwa kuoa ndani. Kwa hiyo nitakupeleka chuo. We chuoni unajua umeenda kufuata degree tu, mimi nakuhakikishia ndani chuoni hamna degree tu. Mke wako nilimtengeneza, utakutana naye chuo. Kwa hiyo my dear, unapoenda chuo angalia na msukumo na ukuwekea mwingine. Kwa nini umemwona huyo dada kwa jicho la tofauti? Kwa sababu hautakutana naye mahali pengine. Ndio maana kuna watu wake zao wamekutana nao chuo. Kuna mtu mke wako hujakutana naye Dar es Salaam, yupo Kahama. Kwa utakapofika Kahama hujaja tu kufanya biashara. Kuna kitu Mungu anapokupeleka mahali anaenda kukuunganisha nacho. Bwana asifiwe. Kwa msukumo wote unaokuja ndani ya moyo wako lazima umebeba muda, kwa sababu kuna muda wa kuinuka kwako na kuna majira ya kuinuka kwako. Na good enough, naomba Mungu akusaidie uweze kujua hatuinuki wakati wowote, tunainuka wakati wa Mungu. Ukiinuka wakati wowote ujue ni rehema za Bwana. Kama ulipoteza muda nyuma, kurudisha baraka za nyuma ni gharama ya toba. Tunatubu kwa sababu tulichafua, tusingechafua tusingetubu. Tunarudisha maisha fulani nyuma. Mungu harudishi miaka nyuma, anarudisha fursa. Kwa hiyo unajua mimi nitafanikiwa wakati wowote. Hatufanikiwi wakati wowote. Wakati wa kufanikiwa kwetu sisi umeamriwa. Ndio maana tunakomboa muda kwamba shetani, muda wangu wa kuinuka usije ukanivuruga, muda wangu wa kuinuka usinipishanishe na mtu sahihi, muda wangu wa kuinuka nisije nikajikuta niko Kahama kumbe nataka kuwa Dar es Salaam, muda wangu wa kuinuka usije ukanikuta niko baa kumbe Roho Mtakatifu anahitaji kukutana na mimi mahali fulani. Kila mtu ana muda wake wa kuinuka. Kwa shauku haiji wakati wowote. Shauku ya kukuinua mahali inakuja muda timilifu unapofika. Roho Mtakatifu anakukanyaga miguu, anakukonyeza, anakuminya kwamba usilale, usilale, nimekuleta hapa, ndio muda wako wa kuinuka. Kila shauku iliyo ndani ya moyo ina muda. Usicheze na muda. Waingereza wanasema time is money. Waswahili tunasema muda ni fursa. Ukicheza na muda umecheza na fursa.
Unasema unajua hicho kimenipita, kitakuja tena. Kitakuja sio kama kilichopita, na kitakuja kwa gharama nyingine. Tunaelewana watu wa Yesu? Okay, Yeremia sura 8 mstari wa 7, alafu nikupe ABC. Yeremia sura 8 mstari wa 7, alafu nikupe ABC. Yeremia sura 8 na ule mstari wa 7, alafu nikupe ABC. Zinaweza zikakusaidia kusogea mahali. Yeremia 8:7. Kitabu cha nabii Yeremia sura ya 8 na ule mstari wa 7. Utaona neno la Bwana linasema hivi: naam, koikoi angani anajua nyakati zake zilizoamriwa, na huwa maana yake njiwa, na huwa na mbayuwayu na korongo huangalia wakati wa kuja kwao, bali watu wangu hawazijui amri za Bwana. Ukiuona huu mstari ukausoma kwa utulivu, Mungu anapata shida. Anasema inakuwaje njiwa wanajua wakati wao, koikoi anajua wakati wake, na ametaja wanyama kama wanne wanajua nyakati zao, lakini watu wangu wanapishana na muda. Sasa andika jambo la kwanza A, andika A. Kila shauku imebeba wazo la kufanya na muda wa kutekeleza hilo wazo. That is number one, A. Kila shauku, moto unaosikia ndani yako, msukumo unaosikia ndani yako, shauku unayoisikia ndani yako, sauti inayokusemesha mara kwa mara imebeba vitu viwili, wazo na muda. Kila shauku unayoisikia imebeba mambo mawili. Inawezekana yako mambo mengine zaidi, lakini mambo makubwa utakayokutana nayo kwenye shauku ni wazo. Una shauku ya nini? Mimi na shauku ya kununua gari, kwa wazo ni kununua gari. Una shauku ya nini? Mimi na shauku ya kurudi kusoma, wazo ni kusoma. Una shauku ya nini? Mimi na shauku ya kuolewa, wazo ni kuolewa. Una shauku ya nini? Mimi na shauku ya kuoa, wazo lililo ndani ya hiyo shauku ni kuoa, sio kujenga. Wazo lililo ndani ya hiyo shauku ni kumtumikia Bwana, sio kutumikia kitu kingine. Wazo lililo ndani ya shauku, na hilo wazo ndilo linalokupa ajenda ya kuomba, hilo wazo ndilo linalokupa ajenda ya kutafuta hela. Wazo lililoko ndani, kila shauku imebeba wazo na imebeba muda. Unasikia kufanya kitu fulani na unasikia kukifanya saizi. Unasikia kufanya kitu fulani na unasikia kukifanya baadaye. Saizi ni muda, baadaye ni muda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Bwana. Na ni muhimu sana Mungu akusaidie, kwa sababu unaposikia shauku ya kufanya jambo moyoni mwako, ni vizuri ujue kupeleleza muda, kwa sababu ni muhimu sana ujue alama za nyakati zinazofungwa ndani ya hiyo shauku ndizo zitakazokusaidia kuchukua hatua. Alama za nyakati zinazofungwa ndani ya hiyo shauku ndizo zitakazokusaidia kuchukua hatua, ndizo zitakazokufanya wakati wengine wamelala wewe usilale, wakati wengine wanazunguka huku na kule wewe umetulia mahali fulani. Kinachokusababisha kwa nini hujalala ni muda huo mwako unaowaka ndani yako, shauku unayoisikia ndani yako imefungwa kwenye muda. Na kwa sababu hiyo, sio kama upendi Simba na Yanga, lakini umeamua kufogoni kwamba Simba na Yanga acha tu wacheze, mimi ule muda nitafanya jambo fulani. Tunaita kusacrifice. Tumeshajifunza shauku ni kujidhabihu. Kwa kinachokufanya unajidhabihu leo sio kesho, ni muda uliopo ndani yake. Kwa hiyo ni muhimu kupeleleza muda, lakini ni muhimu kupeleleza wazo lililoko ndani ya shauku, na ni muhimu kwa namna yoyote kujua kuchukua hatua kutokana na alama za nyakati zilizoko ndani ya huo muda. Good enough, kabla sijaenda point B iweze kukusaidia. Kuna kitu ukishindwa kukifanya wakati una shauku, huwezi kukifanya wakati mwingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jana nilikufundisha juu ya sauti kwamba si kila shauku inakwambia nenda au fanya, inahitaji maelekezo ya Bwana. Lakini nataka nikwambie kuna kitu ukishindwa kukifanya muda una shauku ya kukifanya, hautakaa ukakifanya tena. Aliwahi kufundisha mtumishi mmoja, anyway sitaki kumtaja tu, lakini aliwahi kufundisha, aliulizwa, kwa nini unafanya huduma kubwa sana? Anafanya Tanzania. Kwa nini unafanya mikutano mikubwa sana? Anafanya yeye karibu kwa mwaka anafanya mara mbili mara tatu, na akifanya anafanya heavyweight, ni kongamano heavyweight. Akasema moja ya kitu mimi nimejua kumuelewa Mungu ni namna Mungu ananijibu kwa njia ya shauku. Kila naposikia niandae kongamano, Hiyo sauti najua ni ya Mungu, na nikiandaa muda nina shauku, kitu kinachozaliwa ni kikubwa kuliko nilivyofikiri. Na shauku ya kufanya jambo ikikatika ndani yangu, nimegundua siwezi kulifanya tena. Kwa hiyo moja ya mtembeo wake hasubiri ndoto. Unajua kuna mtu akiota ndoto, kwa sababu amejua kutembea na Mungu kwenye ndoto, anaielewa ile ndoto na anatembea mtembeo wa ile ndoto. Kuna watu hawaoti ndoto, kuna watu wana shauku, akidaka tu shauku. Unaelewa, ukijitunza na Mungu vizuri, shauku unayoipata unajua tu huyu ni Mungu amenisemesha. Unajua changamoto tulionayo sisi kwenye maisha, si tunatafuta vitu, hatutafuti kukaa kwa Mungu. Daudi anasema hivi, neno moja nalitafuta, nalitaka, nalo ndilo ninalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana, nitafakari uzuri wa Bwana uweponi mwa Bwana siku zote za maisha yangu, sio siku moja. Sasa ukiweza kutembea na hiyo Zaburi ya Daudi, utaelewa Biblia inaposema atukuzwe Mungu kwenye ile Waefeso 3:20, atukuzwe Mungu afanyie mambo makubwa zaidi ya tuombayo na zaidi ya yale tuyawazayo. Kitu gani anachomaanisha kwenye hii Zaburi na Waefeso? Ukiwa na utulivu mzuri ndani ya Mungu, kila wazo unalolipata utagundua ni wazo la Mungu. Lakini ukikosa utulivu ndani ya Mungu, yanakuja mawazo ya kubaka, yanakuja mawazo ya kuiba, yanakuja mawazo ya kuchukia watu. Kwa ni ngumu kuchambua hili wazo ni Roho Mtakatifu ananisemesha au hili wazo limetoka kwa Bwana. Lakini ukijua kutulia na Mungu, utagundua mawazo unayowaza ni point prayer, ni ajenda za Bwana, ni kitu kimetoka mbinguni. Kwa hiyo wewe unajua kudaka wazo. Likija wazo tu unajua hili ni somo Mungu amenipa la Kahama. Likija wazo tu hili ni somo Mungu amenipa la mahali fulani. Kwa kinachotusumbua kujua ili ni wazo la Mungu au la kwangu ni kwa sababu utulivu wetu mikononi mwa Mungu ni mdogo. Utulivu ukiwa mkubwa mikononi mwa Mungu, ukipata idea tu unajua hii network ya mbinguni imetema tayari. Wakati unasubiri kulala uote ndoto ndio umsikie Roho Mtakatifu. Kuna mtu hahitaji usingizi, akiendesha gari akapata wazo, ili wazo la Bwana. Akiwa katikati ya harusi akapata wazo, analiandika ili ni wazo la Bwana. Unafikiri kwa nini kila wakati tunatembea na simu? Sio kila wakati tunatembea na simu ili tupokee simu. Kuna wazo tukilidaka tu tushaingia kwenye notebook ya simu. Ukija huku mimi nina notebook kwa mwezi naweza kunoti vitu hata 100. Kwa sababu kila nikinoti najua hii kitu Mungu amenisemesha. Na kinoti. Kwa sababu najua si kila kitu Mungu anachonisemesha ni cha sasa hivi. Kwa naweza kunisemesha kitu alafu siku ikifika nikapata ule mwako, nakumbuka hii kitu Mungu alinisemesha nikiwa kwenye ndege. Hii kitu Mungu alinisemesha, hii alinisemesha. Alafu nitarudi kuscroll nitafute kwenye notebook. Hebu tutoke dimension. Niliwaambia mwezi wa kwanza nilipokuwa nafundisha semina hapa, nikasema utumishi ni viwango. Kataa kutembea kwenye viwango vile vile. Kwamba wewe kumsikia Mungu mpaka uote ndoto, mpaka uote ndoto. Toka kwenye hivyo viwango, nenda kwenye viwango ambavyo wazo likija, sasa mke wangu, kuna kitu nimedaka. Hiki cha Mungu hiki kitunze, hiki kitunze kwenye diary. Yaani wewe kusikia kumtolea Mungu sadaka sio mpaka uote ndoto. Wazo likija tu, unajua mchungaji hana suti kule. Kwa nini hili wazo limekuja nimnunulie mchungaji suti? Ushadaka. Ndio dimension hii unayotakiwa kutembea nayo, kwamba mimi nikiwaka msukumo huku ndani, najua ni Mungu anataka nifanye hicho kitu. Kwa hiyo nikishindwa kutembea na ile shauku, nikiipoteza, nimepoteza dodo, nimepoteza fursa. Lakini nikitembea kwenye ile shauku napata vitu vingi. Na ndio maana ukipata shauku njema katika Roho Mtakatifu, itakuja inakwambia ufanye nini, ufanye saa ngapi, uanzie kwa nani, uende kwa nani. Alafu ukipita kwenye hizo hatua, mengine yanajipanga huko mbele. Kwa kitu cha kwanza ni muhimu ujue kukichunguza kwenye eneo la shauku au msukumo ulio ndani yako, muda. Unasikia shauku ya kufanya hilo jambo kwenye muda upi? Kwa sababu si kila shauku maana yake fanya, lakini kuna shauku ukipishana nayo hautapata matokeo yanayotakikika. Na ndio maana huko mbele nitakufundisha muda ukitosha, Mungu atusaidie, kwamba shetani anaweza akashindwa kuzuia shauku, lakini akakuvurugia muda. Sasa hii nitafanya mwakani, hii nitafanya mwakani, lakini kumbe Mungu alikuwa anamaanisha anataka ufanye huo muda. Ndio maana Biblia inasema enendeni mkiukomboa wakati.
Kwa nini Mungu anatutaka tukomboe muda? Ni kwamba Mungu, muda wangu hauta. Unasikiaga lile neno linasema Bwana atarejesha kilicholiwa na nzige, kilicholiwa na madumadu. Ni gharama kurejesha. Tunarejesha kwa sababu kilipotea. Haturejeshi kwa sababu tunakifurahia. Tunarejesha kwa gharama ya maombi. Hakikutakiwa kurejesha. Kurejesha maana yake cha kwangu kiliibiwa, kwa ninamwamuru shetani akirudishe. Sasa huo muda wa kuhangaika na shetani arejeshe, kwa nini kisingetunzwa vizuri, kisiibiwe moja kwa moja? Tunza muda wako usiibiwe. Muda wako ni fursa. Mwambie shetani, huu mwaka hautachukua sekunde yangu, hautachukua dakika yangu, hautachukua lisaa langu, hautachukua siku yangu, hautachukua wiki yangu, hautachukua mwezi wangu, hautauchukua huu mwaka. My year shall never be consumed by locust. Mwaka wangu hautaliwa na nzige. Huu mwaka kila Mungu alichokikusudia kitatokea ndani ya wakati. Kitatokeaje mimi sijui, lakini muda wa hicho kitu kutokea, antena zitakuwa zinadaka, TV itakuwa haionyeshi chenga, itakuwa furu kwenye chaneli. Roho Mtakatifu akisema kitu nina kidaka. Roho Mtakatifu akiniunganisha na mtu, huyo mtu ataniona. Hakuna kuvishwa roho ya kuchukiwa, hakuna kuvishwa roho ya kucheleweshwa, hakuna kuvishwa roho ya kuahirisha. Hakuna jambo la wakati litakaloahirishwa kwenye time frame yangu. Jambo la kufanya kwa wakati litafanyika kwa wakati, kwa sababu wakati wa kubarikiwa kwangu kuna malaika wameshabebeshwa hizo baraka, wanasubiria muda ufike, na muda unapofika wanazimimina hizo baraka. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, muda wako usiliwe na nzige, muda wako usiharibiwe. Imetosha muda tuliouharibu tukiwa hatumjui Bwana. Imetosha muda tulioenda kwa waganga tukiwa hatumjui Bwana. Imetosha muda tuliokuwa tunawaza zinaa tukiwa hatumjui Bwana. Saizi ni muda wa kuwaza akili njema, kuwaza mambo mema, kuwaza kupiga hatua. Si kwamba hatujapoteza muda, muda tumeupoteza sana. Tulikuwa tunatumia siku nzima ndani tunawaza ujinga tu, lakini saizi tukipata fursa ya kukaa ndani hatuwazi ujinga tena. Tulikuwa tunatumia muda kukaa vikao, tunamjadili mzee wa kanisa, tunamjadili mama nanili, tunamjadili na fulani. Saizi tunamjua Bwana. Hatuna muda wa kujadili watu, tuna muda wa kujadili hatua zetu, tuna muda wa kujadili maisha yetu, tuna muda wa kujadili ndoa zetu, tuna muda wa kujadili watoto wetu. Unapata wapi muda wa kujadili maisha ya watu wasiokuhusu? Jadili cha kwako. Tumepoteza muda, tumepoteza. Tulikuwa tunashindana na watu, badala tupambane kumuuliza Mungu tunatokaje. Unaenda kuchungulia nyumba ya watu, wamekula nini, wanavaa nini, unatoa unaenda na kusema mahali pengine, unajua huyu ABCD. Ni kweli zile zilikuwa ni akili za utoto. Biblia inasema zama za ujinga zimeshapita, zama tulizonazo sio za ujinga. We kama unanijadili endelea na vikao vyako, lakini mimi sina muda wa kukujadili, kwa sababu nikiutazama muda wangu hautoshi, umri nilio nao na ninakotaka kufika, naona kama nilipoteza muda huko nyuma. Kwa sababu kuna muda kwenye maisha unatamani muda wa nyuma ungerudishwa. And by the way, muda haurudi. Kama una miaka 30 hapa, hata uombe namna gani huwezi kurudishwa miaka 19. Never. Mungu akikuhurumia sana atarudisha zile fursa zilizopotea. Na kama ulipishana na mme wako ukiwa na miaka 28 na kaishaoa mtu mwingine, shwa, imeisha. Unapewa mtu mwingine kwa huruma za Mungu. Tunaushukuru tu awe anafanana na Adamu. Akiwa mwamba tofauti, ni maisha ya kuvumiliana tu. Unaelewa kuvumiliana ni kuvumiliana. Kuna tofauti ya kwenda pamoja kwenye shida na raha na kuvumilia muda wote. Yaani wewe umeolewa uvumilie tu, yani kuvumilia tu. Sio kuvumilia, kuna muda wa kuvumilia na kuna muda wa kufurahia humo ndani. Kwamba sisi ni siku zote tu ni kupigana vita, yani wewe maombi yako kila siku ni ya kulia tu, hamna maombi ya kucheka. Toka hapa, maisha gani hayo? Kuna muda unasema Yesu asante kuti ndaga kiara, nakushukuru Bwana Yesu, na kiatu kipya nakushukuru Bwana Yesu. Kila siku unalia tu kwamba hamna, kuna muda wa kulia na muda wa kucheka. Yaani lazima kuna muda vitu vibadilike. Lazima kuna huo muda vitu vibadilike. Na kwa sababu hiyo hatukiri kwamba eti sisi tumekuwa watakatifu. Tukifanya tathmini tunagundua tumepoteza muda mwingi sana huko nyuma. Na ni kwa sababu hatukuwa na maarifa kama haya. Lakini leo tumepata maarifa. Hatuwezi kurudia the same same problem. Hatuwezi kukaa vikao vile vile unamjadili mama naniliu asubuhi mpaka jioni. Kweli asubuhi mpaka jioni mnajadili watu. Yaani kwamba huna jambo la kufanya hapo, huna idea mpya, huna hata kawimbo kampya utunge hapo moyoni. Kama mamangu Mama Mwaitenga akianza kuosha vyombo, hata kama vyombo ni vya saa nzima, Anaimba nyimbo ambazo hata hajui alitunga saa ngapi, anafua nguo, sijawahi kumuona, nimewahi kumuuliza mamangu unatoaga wapi hizo nyimbo? Kwa sababu mamangu akifua masaa 3, uwe na uhakika anaweza kuimba pambio la masaa 3 aliishi, au akaimba nyimbo ambazo hajui ametungaje hapo. Tunga nyimbo za kwako badala ya kufua unajadili maisha ya watu. Jadili maisha ya kwako. Think about yourself. Fikiri kuhusu juu yako. Muda ulio nao ni mchache kufananisha na umbali unaotakiwa kwenda, kwa sababu huku nyuma maisha yaliharibiwa wakati wa ubinti, wakati wa ujana, wakati ambao akili hazijakaa sawa. Lakini saizi akili ziko sawa, na kwa sababu hiyo ungemwambia Bwana, nisipoteze muda kama nilivyokuwa chuo, nisipoteze muda kama nilivyokuwa form 4, nisipoteze muda kama nilivyokuwa nafanya kazi kule. Saizi nimesimama kwenye cha kwangu, naomba nifikiri sawa sawa. Saizi nimesimama kwenye kampuni mpya, naomba nifikiri sawa sawa. Ninaomba e Bwana, lazima mbingu zikusaidie kukomboa muda, kwa sababu shauku yoyote, shauku haitusaidii chochote isipoleta matokeo. Shida sio shauku, shida ni kufanya unachokionea shauku. Bwana asifiwe. Think about time. Fikiri juu ya muda uliofungwa ndani ya hiyo shauku. Kwa ni kitu cha muhimu cha pili kuandika. Adui anaweza kuvuruga lango la muda ili kuharibu kinachotakiwa kuzaliwa ndani ya shauku. Adui anaweza kuvuruga lango la muda ili kuvuruga kinachotakiwa kuzaliwa ndani ya shauku. Anaweza asizime roho ya ibada. Ameshindwa kuzuia kiu ya ibada ulionayo, lakini akavuruga muda wa ibada. Adui anaweza kuvuruga lango la muda ili kuvuruga kinachotakiwa kuzaliwa ndani ya hiyo shauku. Ameshindwa kuvuruga shauku ya kujenga. Bado una msukumo wa kujenga, lakini ule muda ambao mbingu zilikusudia kukujaza mema ya ujenzi umevurugwa. Kwa unaposikia shauku ndani yako, ni muhimu pia umsemeshe Mungu, hiki Mungu ninachokisikia kizaliwe ndani ya muda. Ndio maana wale waliokuwepo jana nilikuwa nawafundisha, nikasema kuna aina ya sauti ya kufanya jambo unapoisikia ndani, ukishindwa kuielewa kimbia madhabahuni, mwambie Mungu, ninasikia unanisemesha ila sielewi, ninasikia unanisemesha ila sielewi, nisaidie kuelewa. Kwa sababu nilikuambia shida sio kufanya kwanza, shida ni kuelewa Mungu anachotaka ufanye kwanza. Kwa hiyo nenda mbele ya madhabahu mapema, toa hata sadaka kama huwezi kuomba, mwambie Mungu, kupitia hii sadaka tunza kinachotakiwa kuzaliwa. Mbona nasikia moto unawaka ndani yangu? Mbona nasikia moto wa kufungua kampuni yangu? Mbona nasikia moto wa kuanzisha mgahawa wangu? Mbona nasikia moto wa kununua gari yangu? Lakini Mungu, naanzaje? Mbona sielewi hii kitu? Kwa sababu ninachokisikia ni kikubwa kuliko uwezo nilionao, au sijaelewa vizuri. Na kuambia aliyekuwekea huo moto ana maelekezo juu ya hiyo shauku. Biblia inasema saa inakuja ambayo Bwana ataleta njaa, aliyekuletea kiu ana maji ya kukupa na kuhakikishia. Kwa adui anaweza kuvuruga lango la muda ili kuvuruga kinachotakiwa kuzaliwa ndani ya shauku. Si hatuna shida na shauku, tuna shida na kinachotakiwa kuzaliwa. Tumegundua shauku Mungu anaitumia ili kututoa kwenye comfort zone, tusijisahau, ni kutupa nguvu ya ziada. Ni kama vile unataka kuwabusti watoto wasome, watangazie kesho kutwa kuna testi. Wewe unafikiri tulikuwa tunatangaziwa quiz za kila mara za kushtukiza? Unafikiri teacher anakutangazia tu quiz kwa sababu anapenda quiz? Walimu wenyewe wanachoka kusahihisha. Lakini kuna muda ili wanafunzi akili zitulie, mwambie kuna testi kesho kutwa. Haendi kucheza. Na watoto wangu walivyo wanasoma zimamoto mzee. Wakisikia tu testi, unamuona mtoto yuko serious, unasema angekuwa serious namna hii miaka yote tungejenga magorofa 8. Sasa yuko serious siku ya testi tu. Bwana asifiwe. Kwani okay, wote tumepita darasani kwa neema ya Mungu, haijalishi ni darasa la ngapi. Kuna muda umewahi kujifanyia tathmini ule msukumo ulionao unaposoma wakati kuna mtihani wa kutoka la 7 kuingia form 1, ule msukumo uliokuwa nao ule mwezi wa mwisho au zile wiki mbili za mwisho, ule msukumo ungekuwa nao mwaka mzima, wewe ungekuwa wapi? Ungepiga A zote hadi teacher anashangaa. Ndio maana kuna muda Mungu anatumia shauku. Sometimes kuna wakati Mungu anaruhusu hata mapito yanapita hapo mabaya ili tu kukuamsha. Sasa umewahi kufikiria wakati ambao unalia Mungu akupe jambo, jinsi ulivyokuwa unaomba usiku wa manane, ungekuwaga unaomba wakati wote, Wewe ungekuwa wapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa chunga muda ambao Mungu anauweka ndani ya shauku. Huu ni muda ambao umebeba hiyo fursa, umebeba matokeo. Unaposikia shauku ndani ya moyo wako, wala uhitaji tu kusema kwamba nahitaji tu kuomba. Katika ulimwengu wa roho utasikia ule msukumo unasema nifanye kitu gani, lini. Alafu kiweke kile kitu kwenye maombi. Mwambie Mungu nasikia kufanya hiki kitu leo. Alafu mwambie Mungu nisaidie namna ya kukifanya. Na kama hujaelewa, unaangalia unavyoambiwa kufanya na muda uliopo, rudi tena madhabahuni, msii tena Mungu tena na tena na tena akusaidie. Kwa sababu hakuna shauku ambayo haijabeba muda, haipo. Kwa sababu nimekusemesha, hatufanyi kitu chochote wakati wowote. Kila kitu kina muda wake. Mhubiri 3:1. Kila jambo na majira yake, na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa ukipishana na muda, uwe na uhakika kuna kitu unapishana nacho. Maisha yamefungwa kwenye muda. Kila muda na nyakati zimebeba fursa, ni muhimu. Kwa adui anapovuruga muda wako, maana yake anavuruga fursa yako. Roho za kuahirisha, roho za kucheleweshwa, roho za kusitasita, roho za kudumaa, zote ni tafsiri muda wako umechezewa. Ukishaona those kinds of spirits, aina ya roho za namna hiyo, kwamba mwalimu, mimi nimekuwa naanzisha vitu havifiki mwisho. Mwalimu, mimi nimekuwa nikianzisha kitu naahirisha. Mwalimu, mimi nimekuwa nikianzisha kitu na kuwa nyuma ya muda. Maana yake ni kwamba una roho ya kucheleweshwa. Maana yake ni kwamba una roho ya kuahirishwa. Maana yake ni kwamba una roho ya kudumaa. Kwa shetani asingetaka uweze kusogea. Mungu anapokupa shauku ndani ya moyo wako, nilikufundisha siku ya kwanza tafsiri yake ni nini. Mungu anakupa speed of reaction, anakupa msukumo wa kufanya hilo jambo ndani ya muda. Ndio maana ya shauku. Unaposikia shauku ndani ya moyo wako, maana yake ni nini? Mungu anataka utoke kwenye hiyo hatua, kwa sababu shauku ni tafsiri ya mabadiliko. Unatakiwa kutoka hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Lakini kama unafanya mambo huwa hayafiki mwisho, tafsiri yake ni kwamba shetani anazuia uendelee kudumaa, ukae kwenye hali hiyo hiyo. Ndio maana umeanzisha mambo mengi sana, lakini hayajakufikisha popote. Sisi hatuangalii kitu ulichoanzisha, sisi tunaangalia umbali uliofika. Na nilikwambia jana, watu wanatafuta matokeo kwenye maisha yako, hawatafuti kitu kingine. Wakitafuta matokeo wanaacha kukusema. Wasipoona matokeo watasema yuko wapi Mungu wake? Na ndio maana Daudi alimwambia nakuomba tu uje. Wakati mwingine tunamuomba Mungu atende, sio kwa sababu sisi tuna mashaka na Mungu, lakini tunataka kuna aina ya vita inyamaze kimya. Maana wamesema Mungu wetu hawezi kufanya, maana wamesema sisi ni baba kanisa lakini hatuna maendeleo yoyote. Kwa hiyo Mungu akitupa mtoto Samueli, watajua hata tumbo tasa Mungu anaweza kulizalisha, na maneno ya kusemwa juu ya utasa yatanyamaza kimya. Kwa kuna wakati unatakiwa kuchunguza maisha yako kwamba mwalimu, hii kitu kwenye shauku sijaweza kutambua hicho unachofundisha. Kama hujaweza kutambua kwenye eneo la shauku, basi tambua kwenye vitu unavyovifanya. Kwa nini umekuwa mtu wa kuahirisha ahirisha mambo? Jambo hilo hilo ulilifanya mwaka juzi, ukaanza kujenga msingi. Ulipojenga tu ule msingi, una miaka mitatu hujawahi kurudi kwenye huo msingi, una miaka mitatu hujawahi kurudi kwenye huo ujenzi. Ukiusukuma tena unaenda kuanzisha kitu kingine, unakisukuma hicho kitu, miaka inapita, una vitu vingi. Nilimwombea mtu hapa mwezi wa kwanza, ni kaka yangu, nikaenda kumtambulisha kwa baba mchungaji. Ni mpambanaji sana sana na ni Mchaga mzuri. Siku moja alinichukua akaniambia, mwalimu, twende mahali mkoa fulani, kuna kiwanja changu. Tukaenda, na hilo jambo nilikuwa nimeshamwambia na mke wake alikuwa ameshamwambia, lakini alikuwa hajaelewa. Muda huo mambo yako vizuri zaidi. Unaelewa, tulienda kwenye kiwanja, hakukipata kiwanja chake. Akasema, mwalimu, hii kiwanja nilinunua miaka 7, ni eneo hot cake area, ni eneo ambalo ukiliuza kwa nyakati za sasa ni bilionea. Lakini nakuhakikishia ana viwanja mpaka hajui, na ni tabia yake kuanzisha jambo na kuacha jambo. Ni kitu Roho Mtakatifu alinisemesha, na sikujua kwa nini Mungu alimtuma siku hiyo anichukue twende kwenye hicho kiwanja tukakiombea, alafu tukaenda kuombea kiwanja ambacho hakipo, kwa sababu tulikuta hilo eneo lote limejengwa nyumba. Alafu nasema hata pa kushtaki siwezi, kwa sababu huyo kiongozi wa eneo lenyewe miaka 7 ashakufa, na wakati ananunua tu alinunua kwa sababu tu ana hela, kama unatelekeza hapo nitakuja siku nyingine. Ushawahi kununua kiwanja mara moja tu afu kusema nitakuja kukiona siku nyingine, ikapita miaka 7?
Ndivyo alivyonunua. Amenunua kiwanja, anasema nitakuja kukiona siku nyingine, mpita miaka 7. Kwa muda amefuria, mambo yameanza kumpiga, ndio anakumbuka vitu alivyoanzisha anzisha kuviendeleza. Alafu kwenda kuvikuta, akakuta walioamshwa walishaviendelezaga. Mtu ameendeleza kitu sio cha kwake na amekitafutia na hati. Na amesema asante Yesu. Na pa kumshtaki huna kwa sababu hukumbuki, yani hata dira hukujui hivi, sijui ni kona ile, sijui ni kona ile, sijui ni pale katikati. Biblia inasema yeye alianzisha kazi mioyoni mwetu huwa anaimaliza. Biblia inasema hivi, yeye anatangaza mwisho kabla ya mwanzo. Mungu hayuko interested na unachoanzisha, yuko interested na mwisho. Mungu anafurahia mwisho wa jambo. Kwa sababu jana nilikufundisha Mungu anaangalia vizazi. Kwa Mungu anapokufanikisha wewe, ameshaona wajukuu wako. Kwa kama unaanzisha kitu hakitasaidia wajukuu, hakina maana. Kwa sababu Mungu anajua kuna siku Ibrahimu atapita, Isaka atapita, tabaki na Yakobo. Kwa Mungu anapoingia agano na Ibrahimu, aingia agano na Ibrahimu kwa ajili ya Ibrahimu. Ndio anamwambia wewe utakuwa baba wa vizazi. Maana yake napokubariki wewe ni baraka za vizazi. Kwa hiyo ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, muda wako usiibiwe. Shetani asivuruge muda ulio ndani ya shauku. Shauku na wazo na muda vitembee pamoja katika kila kitu unachokifanya. Mungu akutetee na kukupigania katika mazingira ambayo wakati wa kuoa ukifika, inawezekana wewe hujadaka hiyo shauku, mama yako amedaka hiyo shauku au baba yako. Mungu akusaidie watakapokukonyeza uconnect na huo muda. Kwa sababu ukishindwa kuoa kwenye wakati wa Mungu, utaoa baadaye ila kwa gharama kubwa, na unaweza ukaoa kwenye nyakati zako. Na ni gharama kubwa sana kumpata mtu nje ya wakati wa Mungu. Ni gharama kubwa sana kumpata mtu wa kukushika mkono nje ya wakati wa Mungu. Kwa sababu mtu unayempata ndani ya muda wa Mungu, hata akikusaidia hana majivuno. Na mtu utakayempata nje na muda wa Mungu, akikusaidia tu kiberiti, anataka mpaka kwenye jumuiya wajue alikuazima kiberiti. Naona hiyo nguo amenyosha, ni mimi. Unajua alikuja amechelewa nikamwazima na kiberiti. Kwani si ungesema tu alichelewa ukaishia tu hapo mpaka tujue ulimwazima kiberiti? Ni kwa sababu unampata mtu nje ya muda wa Mungu, hawezi kubeba ule utulivu wa Mungu. Lakini ukimpata mtu ndani ya muda wa Mungu, anakupush mahali ambako hata wewe unagundua huu ni muujiza wa Bwana. Kesho tutaendelea na jambo la pili. Bwana asifiwe. Shika sadaka yako watu wa Bwana. Shika sadaka. Na asante baba mchungaji kwa kuniongezea hizo dakika, zimenisaidia. Sio fungu la mme wangu. Inawezekana imekuwa ni jambo la kifamilia, hiyo roho inawapiga sana. Nafanya vitu vingi lakini hakuna mahali popote mnaenda kimaisha. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, Kila unapotuma neno unatuma ujumbe wako. Kila unapotuma neno unatuma nguvu zako. Yako mambo ambayo hata tukijitahidi kwa uwezo wetu hatuwezi kuyarejesha tena, hatuwezi kuyanyosha tena. Lakini wewe unapotuma neno, maana yake umeamua kuingilia kati na kutusaidia pale tusipoweza, tuwezeshwe tena e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninakusihi kwa nguvu ya neno lako e Bwana, umsaidie huyu baba, umsaidie huyu mama, hicho kitu anachosikia ndani ya moyo wake sasa, fungua milango na njia aweze kukifanya e Bwana. Ameahirisha mambo mengi sana, na kwa sababu hiyo fursa nyingi zimepita. Amekuwa ni mtu ambaye akisikia shauku anaizimisha ndani yake, akisikia msukumo anadharau ule msukumo ndani yake, akisikia sauti anaipuuza ile sauti e Bwana. Na kwa sababu hiyo mambo mengi kwenye maisha yake yaliyotakiwa kutokea hayajaweza kutokea e Bwana. Hakujua kusoma alama za nyakati, lakini wewe unasema napendezwa na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nini cha kufanya na wakati gani wa kukifanya. Ndicho ninachowaombea watoto wako hawa Bwana, watajua kile cha kufanya na wakati wa kufanya. Na kwa sababu hiyo haipo roho ambayo itawachelewesha, haipo roho ambayo itawazuia, haipo roho ambayo itawadumaza, haipo roho ambayo itashikilia hatua zao wabaki kwenye viwango vile vile kila mwaka. Na kwa sababu hiyo ninaamuru kwa njia ya hii sadaka uliyesema ni jaribuni kwa njia ya sadaka muone kama sintawabariki, lakini nakusihi kwa njia ya hii sadaka, chochote cha huyu mama, chochote cha huyu baba, chochote cha hii familia ambacho kimedumazwa, ambacho kimekuwa cha kucheleweshwa mpaka kule kwenye mtandao, ninaondoa hiyo spirit, hiyo roho ya kucheleweshwa, hiyo roho ya kudumazwa, hiyo roho ya kushikiliwa na adui. Kuanzia sasa haitakuwa fungu lako. Ninafungua njia, ninafungua milango mahali ambapo adui alifunga hiyo milango, milango ya muda. Ninakomboa huo muda ulioliwa na nzige, muda ulioliwa na madumadu, muda ulioliwa na palale, muda ulioliwa na umbea, muda ulioliwa na dhambi. Hautaliwa tena, hautaliwa tena. Roho ya kusitasita, roho ya kukata tamaa, roho ya kukatiwa tamaa, roho ya kujikatia tamaa, sio fungu lake, sio fungu lake, sio fungu lake. Naamsha tena moyoni mwake, naamsha tena moyoni mwake roho ya kupiga hatua, shauku ya kupiga hatua, njaa ya kupiga hatua, njaa ya kupiga hatua, njaa ya kupiga hatua. Ninaiamsha tena, ninaiamsha tena. Hata asubuhi ya leo atakapotoka hapa Bwana, kila atakachokifanya e Bwana kitakuwa kinashibisha ile njaa ya kwamba huu mwaka hautabaki kama ulivyokuwa, hautabaki kama mwaka jana. Mpe hatua sasa, wa kununua gari na wanunue, wa kujenga na wajenge, wa kupona na wapone, wa kuinuliwa na wainuliwe, wa kustawi na wastawi, wa kubarikiwa na wabarikiwe, katika jina la Yesu. Mahali popote pale ambapo miungu imekamata muda, miungu inasema watafanya baadaye, na wao wamelizika kwa kuwa wamepigwa upofu, ninaiamuru ya miungu, achia muda wake, achia muda wake, achia muda wake, achia majira yake, achia wakati wake, wakati ulioamliwa, wakati ulioamliwa. Biblia inasema Zaburi ya 102, kwa rehema za Bwana, Bwana atasimama, kwa kuwa ni wakati wa Sayuni kuinuliwa. Nami ninaomba rehema zako, kwa rehema zako usimame Bwana, usimame Bwana. Inawezekana alikosea, inawezekana alipuuza, inawezekana alipotezea, lakini yuko hapa kwa ajili ya kutubia huo muda aliopoteza. Yuko hapa kwa ajili ya kuomba rehema kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya uzao wake. Kama ulirehemu Sayuni kwa rehema zako, kwa kuwa muda ulikuwa umefika, mrehemu na yeye, kwa kuwa muda wake tena umerejeshwa e Bwana, ili aweze kusimama, ili aweze kuinuka katika jina la Yesu. Kundi la watu lililomzunguka ambao adui aliwaleta wapoteze muda wake, mambo mengi anayoyafanya yaliyo nje na kusudi lako, ambayo adui aliyaleta ili kupoteza kusudi lako, namtenga mbali, namtenga mbali na kundi la hao watu na hayo mambo anayoyafanya yaliyo nje ya kusudi la kwako, katika jina la Yesu. Siku ya leo iwe siku ya baraka kwetu Bwana, popote tutakapokuwepo ukatutambulishe.
Kawe nuru katikati ya giza, e Bwana. Kila tunapokanyaga wakatambua ya kwamba neema ya Mungu imetufunika, e Bwana. Tutakula vilivyowekewa sumu havitatufisha. Tutashika mahali paliponuiziwa ubaya, huo ubaya hautatupata sisi. Chochote tutakachotamka kitakuwa kama ambavyo umetukusudia, e Bwana. Tunaomba utukutanishe na watu sahihi siku ya leo, e Bwana. Tunaomba baraka ulizotuandalia siku ya leo zisizuiliwe kwa namna yoyote, katika jina la Yesu Kristo. Utukufu unawe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Karibu Baba.
Amen. Nikukaribishe kesho asubuhi. Kwa leo jioni tukutane uwanja wa Magufuli kwa Mwalimu Mwakasege, na kesho asubuhi tutaendelea. Karibuni. Hizi ni majira yaliyoamuliwa na Bwana kwa ajili yako. Kwa hiyo usipuuze ukasema ni kwa sababu nimeenda asubuhi nisiende kule jioni, au kwa sababu jioni nimekuwa kule asubuhi. Vyote vina umuhimu wake kwa ajili ya kusaidia kupiga hatua kwenye maisha yako. Mungu awabariki. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yako. Kila kilichofungwa kwenye muda wako, Mungu akakufanikishe kwa muda na majira yaliyo sahihi. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki. Karibuni tumshukuru Bwana. Niwatakie siku njema na yenye baraka. Zingatia kuwahi, mwalimu atasimama 12:15.
Hakuna, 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 hakuna usiloweza. Hakuna, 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 hakuna usiloweza. Hakuna, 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 hakuna usiloweza. Hakuna,